Na mtazamaji, karibu tena. Maradhi ya kiakili ni ugonjwa ambao unasababisha madhara mengi ya afya endapo mtu hataweza kupata matibabu kwa wakati. Na hii leo studioni ninaye Guyana OJ ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili, na kwa wakati mmoja aliwahi kuwa ameathirika na matatizo mbalimbali, na hii leo atatueleza ni kipi ambacho kilimsibu na alifanya nini ili kuondoka katika hali hiyo. Na Bwana Guyana OJ, karibu sana katika studio yetu na ujisikie uko nyumbani.
Asante.
Na mtueleze kwamba kwa wakati mmoja kuna wakati ambapo uliathirika na matatizo mbalimbali. Ilikuwaje wakati huo na ni nini chanzo kuu ambacho ulipojipata katika?
Adoli, mimi wale ambao wamesikia story yangu kwa wakati mwingi, napenda kusema kwamba nilipoteza miaka 17 na nusu, na wakati huo nilikuwa nakunywa pombe sana. Nilitumia pombe sana vibaya nyakati hizo, na ukiangalia maisha yangu vile ilivyokuwa, nilikuwa nimelelewa katika familia ambayo ilikuwa na matatizo mengi sana, na si matatizo ya kifedha. Kuwa ni babangu mzee marehemu sahi, na mzee alikuwa na shida ya pombe sana, na alituweka katika ile hali ya kugongana na pombe tukiwa wadogo. Kukunywa pombe, kuona pombe ama kupata pombe ndani ya nyumba yetu tukiwa watoto wadogo ilikuwa ni mambo ya kawaida sana. Na ilifika wakati fulani mamangu pia aliona sasa kama environment ilikuwa ama mazingira ilikuwa namna hiyo, akasema sasa afadhali badala sasa wao wapigane mbele yetu tuwaone sisi watoto. Akaamua yeye akaenda kuishi mashambani na tukabaki na mzee. Wakati huo wote naweza kumbuka vizuri sana babangu alikuwa ni mtu mwenye furaha tu wakati ambao alikuwa amepiga chupa mbili tatu, lakini ule wakati ambao hakuwa amekunywa haungeweza kuwa na mazungumzo naye. Alikuwa mkali sana na alikuwa ana maneno, na wakati huo ndo ilikuwa wakati ukiwa makosa ulifanya na amekumbuka ulifanya makosa na alipewa ripoti utatandikwa. Kwa hivyo ulikuwa unajaribu sana hiyo time mama, hiyo wakati ukae mbali na yeye kabisa. Sasa mimi ndo nilikuwa mdogo, tulikuwa wa sita huo wakati, mdogo naye alienda na mamangu, alafu tukabaki watano. Sasa mimi katika hiyo group yote ama iko kikundi, mimi ndo nilikuwa mdogo, na sasa mimi ndo nilipata hiyo ninio mbaya sana, hiyo shida kubwa sana, ama hiyo weight sana, because wale wakubwa wangu wakitandikwa, mimi ndo mtu wa kusema, nitaulizwa ni mwoga wa kutandikwa, nitasema. Wale wakubwa wangu, baba, wakati baba yuko, wakati baba ametoka ameenda zake huko kwenye baa, wananitandika. Tulikuwa tumetengwa hata na hao watoto wa majirani. Sababu gani? Sisi ilikuwa baba yetu ni mtu ambaye ana uwezo, lakini ametufanya tunaishi kama watu ambao hawana uwezo. Hatukuruhusiwa kucheza na watoto wengine. Sasa tulikuwa tunaona tunakaa maisha tofauti sana na watu. Na kwanza hapo mimi pia nikaanza kutumia pombe kwa kuwa ilikuwa tukaona kwamba sisi njia ya kuwa mwanaume ama njia ya kutatua shida zako ama ndio ukuwe na furaha katika maisha ni hii ukunywe pombe ndio ukue sawa. Sasa hivyo ndo safari yangu ilianza. Na ikafika wakati ambapo nilifika time ya kwenda kidato cha kwanza. Nilipita mtihani vizuri, ilikuwa niende shule. Babangu alikuwa na msemo mmoja kwamba ile shule umefanya ukaitwa, hiyo ndio shule utapelekwa.
Pelekwa.
Sasa kwa wale wenzetu wakubwa wote walipelekwa mashule ambao waliitwa, mimi ikifika wakati wangu mzee ana retire. Sasa tunaenda huko mashambani, huko nyumbani. Sasa tatizo likaanza pale. Sikujua kama nina tatizo la ugonjwa ya kiakili.
Naam.
Lakini tatizo likaanza pale, maana sasa nishaanza kuwa na ujana unaingia, naambiwa ile shule nafaa niende, sitaenda. Alafu tunaenda nyumbani, ile shule napelekwa pia sikuhusishwa kuichagua ama sikuhusishwa kuambiwa kwamba tutaenda huko. Sasa sikuelezewa kwamba shida ni pesa ama shida ni nini. Niliambiwa nifunganishe virago vyangu tunaenda nyumbani.
Naam.
Alafu katika hii harakati pia akakuja huko nyumbani akapata akaoa msichana mwingine ambaye alikuwa anatufanyia mamangu kazi kule nyumbani.
Naam.
Na shida ikawa kelele ikakuwa huko nyumbani. Na tofauti ikawa kati yangu na mzee sana. Sasa hiyo time yote nimesoma high school, mimi na mzee hatukuelewana kabisa. Na hizo mpaka nilipomaliza high school nikaenda zangu Mombasa kutafuta maisha yangu. Nilikuwa na machungu fulani. Nilipitia maisha ya ujana huko nikiwa mdogo. Kwa kipindi cha miaka 8 nilikuwa sina mama karibu. Alikuwa anatutembelea tu. Kwa hivyo mapenzi ya mama haikuwa kabisa. Alafu high school ile napata kuelewana ama kupata kujua mamangu ni mtu aina gani. Nianze kujua na nakuwa kivipi. Maanake kujua mwanaume lazima kuna upande wa kulelewa kama mwanaume, na kuna ile side pia mama anafaa kutengeneza ndio ukuwe mwanaume kamili, ndio uweze kubalance hisia zako. Sasa najaribu kukua mtu aina hii, lakini wapi? Sasa hapo ndo machungu yangu yote nilikuwa namalizia katika pombe. Lakini sikujua kwamba ni shida. Mimi nilikuwa naona tu ni raha ya kawaida, nilikuwa naona hiyo ndo uume, nilikuwa naona hiyo ndo kunifanya mimi nikuwe mtu nimesimama imara vizuri, lakini sikujua kwamba ingeniletea hasara kubwa zaidi. Yeah.
Matatizo yaliyo nyumbani alafu ukajihusisha na uraibu wa pombe ilikuwa chanzo kuu cha wewe kuwa na hayo matatizo ya afya ya kiakili. Na sasa tukiangalia katika nchini, tunaweza sema ni vitu gani vinavyomweka mtu katika hatari ya kupatwa na matatizo ya afya ya akili?
Unajua Doli, katika hii maisha na saizi vile unaangalia uchumi, vile unaambiwa gas ni ilikuwa gas tunanunua pale ile kilo 6 tulikuwa tunanunua 1150.
Naam.
Saizi utatoa 1800 ili uweze kuipata. Hiyo difference ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Hiyo tofauti ni kubwa sana kwa Mkenya ambao mapato yake hajapanda. Mapato yake ni yale yale ama ni ile ile alikuwa nayo kitambo.
Naam.
Sasa unakuta pressure kama hizo, kuna pressure mingi za maisha. Vijana wanadeal na mambo ya mapenzi ambao wajui kuhandle, kama vile mimi sikujua kuhandle mambo ya mapenzi.
Naam.
Na kuna mambo ya peer pressure pia ambao una saizi tuko na mambo kama internet ambayo imetufanya sisi tumekuwa dunia mzima imekuwa ni kama jamii moja.
Peer pressure. Naam.
Unapata kijana wa miaka 17 kule Amerika anaendesha gari la kifahari, wewe uko hapa Kenya hata baiskeli hauna.
Hauna.
Unaona hizo ndo zile pressure ziko za maisha ambazo kama hauna uwezo ama una njia mzuri ama njia wanaita kwa kimombo healthy ways za kuweza kuzishughulikia, unapata kwamba unaanza kuwa na msongamano wa mawazo, na usipoangalia sasa hapo unahatarisha afya yako ya kiakili.
Naam.
Yeah.
Lakini sasa katika tunaona kwamba changamoto ni nyingi, lakini ili uweze kujua rafiki yako, jirani yako, ama maybe mtu yote katika familia yako, uweze sema dalili zake ni zipi?
Mimi naweza zungumzia zangu, manake
Zako. Naam.
magonjwa, unajua watu wanasema magonjwa ya akili, kuna magonjwa pia ya mwili, na akili pia ni sehemu ya mwili, na mara mingi watu wanaangalia magonjwa ya mwili na waangalie magonjwa, wazingatii sana magonjwa ya kiakili ama afya ya akili.
Naam.
Na pia vile kuna afya ya mwili mzima.
Naam.
Na kwangu mimi kitu la kwanza ama jambo la kwanza, wale ambao walikuwa wanajaribu kunipatia usaidizi wangeona kunywa pombe.
Pombe.
Kulifika wakati ambapo kuna vitu fulani nilikuwa navipenda kuvifanya, nikaacha kuvifanya, kama kuenda kuacha. Kuna time nilikuwa nimerejista naenda shule, nikaacha shule katikati. Kuna vitu vangu tu vya kawaida. Alafu kuna time pia nikikunywa pombe nilikuwa najifungia kwa nyumba kwa muda mwingi sana.
Naam.
Najitenga, niko mkali, unajua, na sitaki kuongea na mtu, sitaki kula, siogi.
Naam.
Na kuna wakati nilikuwa nikitoka kwa nyumba, natoka kwa nyumba naenda kwenye bar, nikitoka kwa bar narudi, na nikilala natafuta kwenye giza sana.
Ah.
Ilibidi niingie chini ya kitanda. Sasa unanitafuta kwenye nyumba unipati.
Uko chini ya kitanda.
Sasa niko chini ya kitanda huko, ndo najisikia hapo ndo niko vizuri sasa, hapo ndo niko salama sana.
Uko salama.
Alafu pia nilijaribu kujitoa hai mara tatu.
Sasa mara ya kwanza, unajua watu ilivyofanyika, watu walifikiria ni nataka kujitambua ama kujitambulisha ama nikuwe natafuta attention. Lakini haikuwa hivyo, hawakujua kwamba napambana na mambo ya ugonjwa wa kiakili. Wakati huo hakuna mtu alikuwa anazungumza mambo haya. Unajua, ikafika mpaka wakati nikajaribu tena mara ya tatu, ndo hapo mazungumzo yakaanza kuwa serious.
Naam.
Mamangu akaingilia kati, watu wakaanza kuja kuza, lakini mara mingi watu walikuja kunitafutia usaidizi, walikuwa wanajaribu kunitafutia usaidizi wa pombe. Hata mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa nafanya job na nafanya kazi na shirika la kijamii na kwenye ofisi mdosi wangu wakati huo alifanya jambo fulani. Alituma email kwa sisi wote kutuambia kwamba kutoa signs ama ishara, dalili za ugonjwa ambao niko nao kiakili. Na wenzangu walivyopokea hiyo email, walivyotoa, wakaiprint, wakaiweka hapo, na vile walikuwa wanaizungumzia walichezea, wakaikejeli, na sikusikia vizuri, lakini hata mimi hivyo pia nilikuwa nasema unaweza kuwa unasema ukweli, lakini vile ilivyosemwa haikuwa sawa.
Aha, iko sawa.
So unaona, kwa hivyo hizi vitu zilikuwa, lakini watu kuzitambua na kuchukulia na ule umanane ama ule uzito unaofaa ndo haikuwa.
Naam. Umezungumza swala la kujitoa uhai ambapo pia naona ni wengi ambao wameathirika wana hiyo nia. Lakini nakumbuka kwamba mwaka jana wakati ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya afya ya akili, serikali ilitaka kufutilia mbali uharamishaji wa hatua dhidi ya watu wanaojaribu kujiua nchini kama mojawapo ya njia ya kukabiliana na unyanyapaa wa afya. Maanake wengi wanaoweza, ukiona serikali inajaribu kutatua swala hilo, ona wengi wanakumbwa na ile unyanyapaa kutoka kwa jamii ama marafiki. Lakini sasa kwa maoni yako ni yapi?
Najua saa hizi kuna hiyo process inaendelea na inaendelea kufanya hiyo mambo, sijui naweza semaje kwa Kiswahili, hiyo Kiswahili ya kutafsiri hiyo kwa Kiswahili ni ngumu kidogo, nitajaribu. Hiyo process ya ku decriminalize suicide ndo iweze kuwa rahisi kwamba mwenye amejaribu kujitoa uhai badala ya kupelekwa ama kupelekwa huko korokoroni, afanyiwe nini? Apelekwe katika hospitali apate usaidizi. Maana kuna hospitali saa hizi serikali inafanya bidii sana kuwezesha hospitali za county, hospitali za karibu na sisi hizi tuweze kupata hizi huduma za afya za akili, afya ya akili.
Naam.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba hiyo process ikiweza kufika, lakini najua ni si process rahisi hivyo. Manake wakati huu unasikia kwamba huko Amerika, nataka kupatia mfano ndio uone hiyo picha vizuri.
Marekani.
Huko Amerikani mtu akiwa mgonjwa wa nini ama afya ya akili, wanamshughulikia kama mtu, ama sema hivi, kwa Amerika mtu akiwa na ugonjwa ya addiction ama kutegemea madawa ya kulevya, wanamchukulia kama mtu ambaye ana ugonjwa wa akili.
Ya afya akili, kiuguza matatizo ya
Sababu gani? Addiction inabadilisha akili. Unaona?
Naam.
Na mtu kama huyo atapelekwa katika sehemu ile namsaidia vizuri kulingana na ile process yetu. Sisi ukishikwa na bangi kwa mfano, una shida ya bangi ama una shida ya pombe ukishikwa.
Makosa.
Mimi nimelala jela, si jela ama ni korokoroni.
Korokoroni.
Korokoroni hii ya police station hii.
Naam.
Nimelala huko police station mara 5.
Mara 5.
Kwa kuwa nilikuwa mlevi na nikafanya fujo. Wanasemanga hivyo, ukuwa mlevi na kutoa fujo, hata kama ulikuwa umebeba ujielewi.
Naam.
Sasa wewe ni mlevi, una shida ya pombe, unapelekwa jela ili upate kurekebishwa usiwe na shida ya pombe. Na tunasema kwamba shida ya pombe ni unakunywa pombe sababu una shida ya akili.
Naam.
Sasa ukipelekwa jela, na huko jela ni mali uhalifu wako. Kwa hivyo wewe ni kifanya kitendo cha uhalifu.
Naam.
Sasa unaona hiyo picha yote. Ndio maana tunasema kwamba tukiweza kuidecriminalize ndo vitu vi change. Na hata si hapo peke yake. Tunataka kusema kwamba hata mambo ya jela hii itolewe, hata mambo ya corrections za hizi vitu zitolewe kwa interior huku, ipelekwe kwa Ministry of Health instead.
Tulewi. Naam.
Ndio tuweze kupata hiyo direct line ya usaidizi.
Usaidizi.
Yeah.
Naam. Sasa tukiangalia nchini hasa kwa sasa tuzungumzie vijana.
Yeah.
Ni asilimia ngapi ya vijana wanaokumbwa na matatizo ya afya ya akili humo nchini? Ukiangazia pengine ni umri gani?
Wanasema kulingana na hapa Kenya tuna utafiti ambao umetoa takwimu hadharani waziwazi, manake hakuja kuwa na players wala ambao wamesimamia utafiti. Kuna utafiti ndogo ndogo hapa na pale, lakini najua kuna WHO wametoa ripoti zao huku na huku kuhusu mambo ya hii masuala ya afya ya akili, na wanasema kwamba kwanza hapa Kenya wanasema kwamba kati ya watu wanne ambao wanaenda wanatembelea hospitali katika sehemu ya kupata huduma za kuenda, si zile huduma za kulazwa, zile huduma za kuenda wanasema outpatient department, OPD.
Naam. Naam. Aha. Naam. Mhm. Aha.
Wanasema kwamba watu wanne, mmoja wao
Mhm.
kuna chances kwamba mmoja wao atakuwa amepatikana na shida ya ugonjwa ama shida ama ugonjwa ya akili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo, na pia wanasema kwamba hapa Kenya wanaume wengi sana chini ya umri ya 40, miaka 40
Yeah.
wanajitoa uhai.
Wanajitoa uhai.
Wanajitoa uhai, na chanzo chao kujitoa uhai ni kwamba pressure za maisha ziko juu, lakini hawazungumzi.
Mhm. Mhm.
Na pia wanasema kwamba depression kati ya wanawake hapa Kenya ni juu, lakini na kujitoa uhai kwa wanawake iko chini.
Mhm.
So unapata wanawake walio wakienda kwenye chama zao wanazungumza, inapunguza ile pressure.
Naam. Naam.
Wakifanya kawaida wanawake ni watu wa kuzungumza, si watu wa kuwekelea maneno ndani ya roho.
Mhm. Kuliko wanaume.
Sisi wanaume ni ngumu sana upate mwanaume amejitolea kuzungumza kuhusu shida zake. Ndio maana watu kama sisi ambao tumepitia shida kama hizo, mimi ni kutozungumza ndio imenifanya nikakuwa huko miaka mingi sana.
Naam. Mhm.
Saa hizi niko na, tangu niwache pombe niko na miaka 3 miezi 6 na siku 11.
Miaka mingi. Yeah.
Na hiyo ndio pia muda nimekuwa nikijua naishi na ugonjwa ya akili.
Wa kiakili. Naam.
Yeah. Na unakuta kwamba wanaume wengi ambao niko nao, ambao nimezungumza nao, ambao tunafanya nao kazi ya kujitolea ya kushurutisha jamii kuhusu magonjwa ya akili, ni watu ambao kwa njia moja ama nyingine walingoja mpaka kitu ikafanyika.
Naam. Mhm. Mhm.
Waliweza jaribu kujitoa uhai ama wali break down, ilifika place mbaya.
Mhm. Naam.
Wengine walifungwa na mkamba, minyororo wakipelekwa, wengine walishikwa na magari ya polisi wakipelekwa Mathare na lazima lazima bila wao kuhusishwa. Unaona, vitu kama hivyo.
Mhm.
Na tungekuwa serikali imechukua hatua, ingechukua hatua kitambo ama mapema, vile wanavyochukua hatua saa hizi na vile vitu ambavyo wanafanya saa hizi, ile mapato ama ile kiwango cha uwekezaji wanaweka katika mambo ya afya ya akili saa hizi, ingekuwa mambo kama hayo tumebadilisha.
Mhm. Mhm. Naam.
Maana yake tungekuwa saa hizi tumeyazungumzia maneno kama haya, tumeweka rahisi mazungumzo mambo ya afya ya akili imekuwa rahisi katika sehemu zetu za jamii, ambapo ukizungumza ukitajwa una shida ni rahisi kupata usaidizi.
Mhm. Mhm. Usaidizi.
Yeah.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba tatizo hili linawakumba sana wanaume kuliko wanawake.
Singeweza kusema hivyo.
Mhm.
Singeweza kusema hivyo manake sijapata utafiti zaidi ambao nasema kamili kwamba shida ni hii. Lakini kuna, kwa Kisungu wanasema variants, kuna huku shida fulani iko juu kwa wanawake na vile inavyoshughulikiwa ni inaonyesha kwamba wanawake wengi wamefikiwa zaidi sababu kwa kitu fulani, jambo fulani.
Mhm. Mhm.
Na kwa upande mwingine wanaume wengi wajafikiwa ama wamefikiwa wanaume chache sababu ya vitu fulani.
Naam.
Lakini ukiangalia tu
Mhm.
kwa jumla hivi utapata kwamba sio rahisi kwa jamii wanaume kuzungumzia mambo ya afya ya akili ukilinganisha na wanawake.
Naam. Mhm.
Yeah.
Tukikaribia kumalizia, jambo moja tu kwa pengine jamii au familia iliyoona ama iliyokuwa na mtu ambaye anauguza matatizo hayo, pengine jambo moja ama mawili ama matatu tukimalizia.
Yeah. Usaidizi upo.
Mm.
Hakuna haja unyamaze hapo, ungoje mtu wako afike kiwango ambapo mimi nilifika.
Mm. Naam.
Yeah.
Naam.
Si lazima ufike kiwango changu ndo Uanze mtu ajitoe uhai ndo tukae chini, ama mtu afanye jambo fulani au amechukua maisha ya mtu ndo tuone kwamba anahitaji usaidizi.
Jitoe uhai.
Jamii tujifunze kutengeneza nafasi ama kuwapa nafasi watu kuzungumzia hadharani na kwa urahisi masuala ya afya ya akili. Manake afya ya akili ni kama afya ya mwili tu kama vingine. Ukisikia uko na ishara dalili ya kwamba ya malaria, kama mimi saizi naugua malaria, nimetoka hospitali juzi, nilienda hospitali nikapata usaidizi, kazungumzia kuhusu ishara na dalili. Kwa nini tusiyazungumzie maneno ya afya ya akili kwa uwazi na kwa urahisi ili watu pia waweze kujitokeza? Maanake kuna usaidizi mwingi sasa, serikali inafanya kazi kwa bidii sana kufanya hospitali zetu za county hizi ziko karibu na sisi, at least kila sub county kuna hospitali kama mbili tatu ambazo zinapeana ushauri ama inapeana services za mental health free of charge.
Ushauri.
Kwa hivyo tunaweza enda huko kutembelea, tusikie, tuambiwe nini, tuzungumze. Lakini ya kwanza ambayo tunaweza sema kwamba ni first aid ya kwanza ni kwamba kama uko na issue, uko na shida, ni muhimu utafute mwenzako mwanze kujadiliana. Mazungumzo yanafanya vitu vinakuwa rahisi, ambapo ukifika mahali unapata sasa ile usaidizi ile ya kitaalam, itakuwa umerahisisha kazi yako katika hiyo safari. Kwa hivyo tusinyamaze mpaka ifike wakati wa mwisho tuseme kwamba jambo fulani lishafanyika likubwa, alafu hatuna njia ya kuizuia, ishafanyika, tunalia hasara, lakini tunasema kuwa tungekuwa na uwezo tungelijua mapema. Uwezo ni kuwa tuzungumze ndio uwezo ipatikane.
Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwake Guyana OJ ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili kwamba ukizungumza mambo yataweza kuwa rahisi. Natumai umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na afya ya akili.